Sisi watu ya Kisumu tuna malalamishi chungu mzima. Unajua gavana Nyong'o alifunga chiro, so, sorry, alifunga ile soko ya municipal, ile municipal market, na hiyo soko ndio tulikuwa tuna access omena, rech, ngege, gweno, kuku, mogo, sorry, unga na kadhalika. Na sisi unajua sisi watu ya Kisumu ni watu ya hand to mouth. Bila sisi, bila kazi hakuna kitu tunakula. Na unajua Magoha pia ya wa Magoha alituma watoto nyumbani, na watoto unajua wanakula kama udede. Sorry, watoto wanakula kama locust. Wanakula mpaka wanamaliza chakula kwa nyumba, na sisi hatuwezi pata kitu ya kupulisa hao watoto. Tafadhali watume serikali, watume Agwambo, watume watu ya WHO wakuje hapa Kisumu watusaidie na hii janga ya hii corona, kwa sababu inasumbua sisi.
Naam, hiyo ni malalamishi ya wakazi wa kaunti nambari 042, yani Kisumu County. Wakazi wa Kisumu wanalalamikia gavana wao Dr. Anyang' Nyong'o kwa ajili ya homa ya korona imefanya wasije wakaenda makazi na wasije wakapata chakula na vitu mbalimbali vya kula. Hebu na tusikie malalamishi ya wakazi wengine kama wa kaunti nambari 001, yani kaunti ya Mombasa County. Naam, asante sana. Jina langu ni Francis Mtalaki.
Wakazi wa Mombasa wamelalamikia kwamba tuktuk lazima ibebe mtu mmoja, na sisi hapa Mombasani wamelalamika sana kwa sababu majuzi walikuwa wanatengeneza wanapeleka nyumbani kama shilingi 200 ama 1200, na sasa wanapeleka nyumbani shilingi 200 peke yake, na mwenye tuktuku ama ukipenda gari ya miguu tatu pia ana malalamishi yake.
Kwako studio. Naam, asante sana Francis Mtalaki. Hii ni Bazenga TV, yaani runinga ya Bazenga, runinga zaidi ya runinga. Kumbuka kutufuata kwenye tovuti yetu, yani www.bazengatv.com, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, yani Voke Bazenga. Baadaye.